Mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu ya Young Africans ipo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi kujiandaa dhidi ya TP Mazembe, mchezo unaoenda kuchezwa Jumamosi majira ya saa 10 hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe Yanga katika kundi lake ndo timu pekee ambayo inashikilia mkia mpaka sasa ikiwa na pointi 1, akifuatia Mazembe ambaye ana pointi 2, hakuna MC Alger pamoja na Al Hilal ambaye anaongoza akiwa na pointi 9. Al Hilal kwenye kundi hili ameshinda michezo yote mitatu ya awali huku akiwa anafuatia na MC Alger, Yanga Africans ikiwa ni timu ya mwisho inashikilia mkia. Na hapa ndo wapo wanajiandaa na mchezo huo utakaochezwa hapa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni. Yanga wataingiaje? Wenyewe washajipanga, wameingia kwamba wanaingia na kauli mbiu ya gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao. Kwa hiyo ndo hapo hapa unamuona huyo kocha viungo hapo yupo anaweka sawa wachezaji. Yes, yupo anaweka sawa wachezaji. Namuona Dickson Job hapo na Khalid Aucho, Boka, Mwamnyeto. Wachezaji wote wanaonekana wana hali, wanaonekana wanautaka mchezo. Mchezo utakuwa wa aina gani? Tusubiri tuone siku ya Jumamosi mchezo huo utakuwa ni mchezo wa aina gani. Ikiwa Yanga wanahitaji matokeo ya ushindi tu, wakipoteza hapo au wakidraw, tayari matumaini ya kwenda robo finali klabu bingwa msimu huu yatakuwa yamekatika. Kwa hiyo matokeo pekee Young Africans ili aweze kufufua matumaini yake anahitaji matokeo ya pointi 3. Yaani anachokihitaji ni pointi 3. Hana option nyingine anayohitaji zaidi ya pointi 3. Kwa hiyo ndo wachezaji hapo hapo wanajiandaa na kikosi kizima kinajifua kikiwa hapa, kinajifua na kujiandaa. Max Nzengeli aliyekuwa anaumwa, namuona kule Max Nzengeli aliyekuwa kwenye majeruhi amerudi, yupo. Namuona Djigui Diarra kule upande wa magolikipa na mwenyewe yupo. Kennedy Musonda yupo tayari. Ndo wapo hapa wachezaji. Wachezaji wote wapo hapa wakiwa wanajiandaa. Naona ni wanagusa moja hiyo. Hiyo ndio gusa achia twende kwao. Jinsi inavyoandaliwa ni unagusa moja unabadilisha nafasi, unagusa moja unabadilisha nafasi. Yanga wanajiandaa, Yanga wanajiandaa. Kwa tusubiri tuone mchezo huo wa Jumamosi utakaopigwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 jioni. Nini kitatokea? Kumbuka kwamba upo na Bongo Headlines na sisi tutakuwa hapa moja kwa moja kuweza kukuletea matukio yote pamoja na tanange utakavyokuwa, matokeo atakavyotokea katika mchezo huo. Tutakuwa hapa kuweza kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ndio. Endelea kutazama mazoezi ambavyo timu ya Yanga inazidi kujifua. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Anaonekana Aziz Ki hapo akiwa anachezea mpira pamoja na Jonas Mkude. Wachezaji wanaonekana wana hali, wachezaji wanaonekana wana hali kweli kweli, wanaonekana wanautaka mchezo. Kwa hiyo tusubiri tuone nini kinaenda kutokea. Mimi ni Medadius Mantro wa Bongo Headlines. Habari zote za kimichezo pamoja na burudani utazipata hapa hapa Bongo Headlines, usiondoke. Kazi yako ni kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, naona control za Aziz Ki hizo. Kinda control pamoja na Jonas Mkude wanaonyesha ufundi wao hapo. Ufundi wa kuchezea mpira, ufundi wa Master Key. Yes.